Katika kuhakikisha kuwa Yanga anazidi kuwa bora, inaelezwa kuwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi tayari ameshauambia uongozi wa timu hiyo kuwa dirisha dogo la usajili anahitaji kumpata mshambuliaji mwingine wa maana ambaye atakwenda kuiongezea Yanga uwezo mkubwa wa kupambana na kufunga mabao ya kutosha. Yanga kwa sasa hapo chini ya washambuliaji Kennedy Musonda na Clement ambao amekuwa akibadilishana nafasi za kucheza, huku Hafizi Konkoni na Crispin Ngushi wakikosa nafasi ya kucheza. Chanzo kutoka ndani ya Yanga kimesema kuwa kocha mkuu wa Yanga Gamondi kuhitaji mshambuliaji mwingine ambaye watamsajili katika dirisha dogo la usajili atakayekuja kuongeza nguvu katika michezo ya makundi ya Ligi ya Mabingwa ambayo itakuwa imeshaanza. Na nukuu maneno yake, kocha Gamondi ameliweka hili swala wazi kwa uongozi wa Yanga juu ya yeye kuhitaji mshambuliaji mwingine mpya ambaye atakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga kwenye michezo ya hatua makundi. Kama Yanga atafanikiwa kumpata mshambuliaji mwingine, basi ataweza kucheza mechi ya tatu ya hatua makundi ambayo itafanyika Januari, lakini atakosa michezo mingine miwili ambayo itakuwa imeshafanyika katika mwezi Novemba na Disemba, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa rais wa Yanga Engineer Hersi Said, hivi karibuni alizungumza juu ya usajili mpya ndani ya Yanga akisema, kwa pamoja uongozi wa timu pamoja na benchi la ufundi chini ya mwalimu Gamondi tutaangalia ni sehemu gani ambayo itahitaji kufanyiwa maboresho ya wachezaji wapya, kisha kupitia dirisha dogo tutafanya hivyo.